Mtazamaji wa Hekima Online TV, kama hivyo ambavyo unaona na mpaka hapa ambapo unatazama hapa, tunaelekea FDC ili tuweze kwenda mazingira mengine ambayo yanapatikana mji wa Mbinga. Kama vile ambavyo unaona watu mbalimbali wakiweza kufanya mazoezi, lakini kuna makampuni pamoja na taasisi kama vile mtazamaji ambavyo unatizama, wana mazoezi ambao wanafanya mazoezi. Mazoezi haya basi ni One Pacific Jogging Club ambayo kwa siku ya leo yameanza pale One Pacific Park na mpaka hivi ambavyo unaona. Mazoezi haya yako kisheria kama vile ambavyo tunaona kuna trafiki mbele katangulia, lakini nyuma nako kuna traffic. Lakini hawa wanaofanya mazoezi hapa One Pacific Jogging Club wamejiunga watu mbalimbali, taasisi mbalimbali ambazo ziko kwenye mazoezi hivi kama ambavyo unaona wana jezi zao, kuna kina mama, kuna kina dada, ndio maana unaona wako vizuri, wako fiti. Mazoezi ni kwa ajili ya afya, mazoezi yanaostawisha mwili, lakini mazoezi yanakufanya wewe uwe na kumbukumbu mbalimbali, kwa sababu bila mazoezi afya yako haiwezi kuimarika na afya yako haiwezi kuwa bora. Kama vile ambavyo nilikwambia nyuma, kuna polisi kama ambavyo unaona yuko na pikipiki kuhakikisha usalama wa raia na mambo mengine yakiwa yanaendelea. Sasa hivi wako Nyerere Road, wanaelekea soko kuu ambako hii barabara inaitwa Nyerere Road. Ikiwa huku walikotokea ni barabara ambayo inaitwa Mbamba Bay Road, na hapa tunaelekea soko kuu kwa ajili ya kukatiza na kuelekea maeneo mengine. Mazoezi ni kwa ajili ya afya, mazoezi yanaustawisha mwili, mazoezi kwa ajili ya kufanya mwili uwe mwepesi. Wamesimama kwa ajili ya kupata maji, wanapoza mwili kidogo. Tunaendelea na safari, bado tuko barabara ya Nyerere Road ambayo inaelekea soko kuu, ambako tumetokea ni Mbamba Bay Road, barabara ambayo inatokea Songea inaenda Mbamba Bay, na hii barabara ambayo tumesimama tunakunywa maji, wanaofanya mazoezi ambao leo tunazindua One Pacific Jogging Club. Kama hivyo ambavyo unaona bado wana hamuhamu na bado wana nguvu sana. Kama vile ambavyo nilikuambia mtazamaji muda fulani, t-shirt zao zina majina ambayo yameandikwa kama huyu Ngumi Jiwe unaona hapa, lakini kuna hii inaitwa Drake, Eric ya. Lakini huyu BBC, huyu bana ni BBC.
Ichi kilima, ichi kilima, ize kama ize, ize kama ize, ize kama ize. Mimi naonaga poa tu, naonaga Mimi naonaga Naonaga We mdogo mdogo we mwendo, mwendo, mdogo mdogo we mwendo, hayeya mwendo, mdogo mdogo we mwendo, hayeya mwendo, mdogo mdogo we mwendo, hayeya mwendo, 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 mwendo,
Poa tu. Poa tu. Poa tu.
Mdogo mdogo we haye, geuka nyuma.
Mwendo, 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 Mwendo.
Mdogo mdogo we haye ya. Sawa, tuko na moja ya mfanya mazoezi ambaye kwenye siku ya leo ya uzinduzi wa One Pacific Jogging Club yupo na amefanya mazoezi kama mkimbiaji mzuri sana. Habari za kwako?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka asubuhi salama na tumefanya mazoezi salama, tumeanza hadi tumehitimisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mazoezi limeenda vizuri.
Kwa majina yako unaitwa?
Naitwa Joseph Mgaya, ni napenda mazoezi.
Unapenda mazoezi na naona mwili jumba, unapenda mazoezi. Hivi labda mazoezi yanasaidia nini kwa yule ambaye anakutazama hivi sasa anataka ajiunge nanyi?
Kwa yule ambaye anatazama mazoezi, mtazamaji pamoja na mwenyewe mwandishi habari, mazoezi yanasaidia vitu vingi sana kwenye mwili wa mtu. Kwanza anaweza kupunguza stress, kiwango cha mawazo. Pia kikubwa zaidi ni kujenga. Mazoezi ni tiba. Kwa hiyo kupitia mazoezi mwili wako unatoa takataka mwili, kwa hiyo unaongeza uwezo wa utendaji wako wa kazi unapoenda kwenye majukumu yako. Tunaita ile morali, tunaita morali au tunaita ile inaongeza ile tija ya mtu kwenye kazi, yani ule endurance tunasema, yani uwezo wako wa kuchoka unakuwa ni tofauti na yule mtu ambaye hayuko kwenye mazoezi. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo ya mazoezi. Pia kwenye masuala, kuna yale magonjwa ambayo sio magonjwa ya ambukizi, kwa mfano kama magonjwa ya moyo, kisukari, hayo ukija kusoma kwa wale wataalamu wa afya wanasema yanatokomezwa zaidi kwa kutumia mazoezi. Kwa hiyo ni ushukuru uongozi wa haya makampuni ya Demac Limited pamoja na One Pacific kwa kuandaa event hii kwenye mji wetu wa Mbinga. Maana kwenye mji wa Mbinga jogging zilikuwepo nyingi nyingi, lakini kwa hili la leo naona limekuja na nguvu zaidi, na naamini na uombe uongozi wa Demac uendelee Kuboost watu, ili natumaini siku nyingine itakapokuja kufanyika mazoezi yatakuwa ni mengi zaidi, yaani watu watakuwa ni wengi zaidi.
Ruti ya leo imekuridhisha au umeona kama mbali sana au jirani sana?
Kwa upande wa ruti kilomita 6 ni chache. Nafikiri kiwango anasema at least ukimbie nusu saa kwa muda wa pace ile ya 5 au ngapi. Kwa hiyo nategemea labda ruti ijayo at least ile minimum iwe ni kilomita kuanzia 10.
Mimi nikushukuru sana.
Asante, nashukuru sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Juliana Johnson, nimetokea Mbinga Jogging Club.
Siku ya leo unaizungumziaje ambayo mmezunguka mji wa Mbinga karibia wote?
Ni siku nzuri kwa sababu tumeungana na wenzetu wa One Pacific kwenye swala la jogging ili kuleta uamsho kwa watu wa Mbinga kwamba mazoezi ni kitu kizuri kwa afya.
Ndio. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Christina Jairos.
Ndio. Leo tulivyofika hapa tumekuwa mkifanya mazoezi na ninaona power, nguvu ya kina dada kama vile ambavyo wewe upo. Unajisikiaje au unaizungumziaje?
Mi najisikia vizuri kufanya mazoezi kwa sababu yanaimarisha mwili na viungo.
Ndio. Ndio.
Ya, kwa najisikia vizuri sana.
Katika mnavyofanya mazoezi kama hivi ambavyo mmemaliza karibia muondoke, huwa mnashauriwa mle nini au mliambiwa mtakula nini, vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kuweka mwili vizuri?
Matunda, kupunguza mafuta, vyakula vya mafuta, maji na kadhalika.
Yeah. Uko fresh kabisa.
Niko fresh kabisa.
Nini siku ya leo umekipenda kwenye mazoezi haya ya One Pacific Jogging Club ambayo siku ya leo ni uzinduzi?
Okay. Kikubwa ambacho nimependa leo ni morali ambayo yani tumechanganyika wote kwa pamoja, Mbinga Jogging na hii One Pacific. Kwa hiyo imekuwa na morali sana na wameiorganize vizuri, matunda, maji, hatujakosa chochote kwa kweli.
Ndio.
Hongera kwao.
Wamechelewa, wamewahi?
Wamekuwa kwenye wakati kwa sababu kila kitu kinaenda kwa mipango. Kwa hiyo kwa sababu kimeanzishwa sasa hivi ni dhahiri kwamba ndio ulikuwa wakati wake, wako ndani ya wakati.
Ndio. Ni vipi?
Mambo ni poa kabisa, mambo ni poa kabisa.
Unaitwa
Mimi naitwa Enoch Ndunguru. Mimi naitwa Enoch Ndunguru, yani Boni here.
Ndio maana unaona mzuka mwingi afu uko kwenye ardhi ya nyumbani yani.
Tuko kwenye ardhi ya nyumbani. Ambacho nimekiona ni kama watu wa nyumbani hawapendi kufanya mazoezi.
Ndio. Ndio.
Mazoezi ni kwa afya, mazoezi ni kwa afya, na One Pacific leo wamefanya hiki kitu kwa leo, lakini mi niko Mbinga hapa kwa muda kidogo.
Tazame.
Watu wa mazoezi wako muda mrefu sana hapa.
Ndio.
One Pacific leo wameanzisha hiki kitu kama wanazindua na wamepata huu mwitikio wa watu, lakini tuna watu wa Mbinga Jogging wanafanya mazoezi kila siku Jumamosi.
Ndio.
Tuna watu wa Mbinga Gym wako mazoezini kila siku ya Mungu. Tunachowahimiza watu wa Mbinga kupenda mazoezi. Mazoezi ni kwa afya, kwa afya zao. Yaani wasisubiri mpaka waumwe, wasisubiri mpaka daktari awaandikie, wasisubiri yawakute mambo. Magonjwa yasiyoambukizwa yako mengi mno na yanatibika kwa mazoezi. Wito wetu kwa watu wa Mbinga, mazoezi ni kwa afya, wapende mazoezi. Watu wa Hekima Online TV tunawaomba sana mjaribu kusambaza hizi habari ziwafikie wanambinga wote walioko mjini na walioko vijijini. Mazoezi ni kwa ajili ya afya zao. Wakifanya hivi afya zao zitaimarika sana, tutaongeza uzalishaji, tutalima vizuri. Najua watu wa Mbinga wanalima sana kahawa, mahindi. Wakifanya hiki kilimo wakiwa na afya, mambo yao yatakuwa mazuri sana.
Umekuwa kama ni mtu mwenye mzuka sana alafu umekuwa kama mtu unaona kama ruti hazijatosha, yani una heka heka.
Yeah.
Sifa ya uchangamfu wako kwenye tizi ni nini?
Mimi ruti zangu yani kilomita 15, kilomita 30, 20 kwa siku ni za kawaida. Sasa leo tumepiga ruti 6 tu.
Umepangusa tu.
Yani kama vile, yani kama nimeonja tu, kama naona kama bado kiwa haijakata vile.
Umepapasa.
Lakini bahati mbaya watu wengi ndio walikuwa wanakuja kuanza leo.
Ndio.
Tusingeweza kuanza na ruti ndefu. Watu wengi hawana mazoezi ndo wameanza. Kwa hiyo tunachowahimiza watu wajitahidi kwa siku kuwa na angalau na kilomita 1 2 ya kutembea ama kukimbia kwa ajili ya afya zao. Magonjwa yasiyoambukiza ni mengi. Ndio maana siku hizi unaona vijana wadogo wanaonekana wazee.
Kwa majina unaitwa nani?
Sabrina.
Sabrina, siku ya leo tulivyofanya mazoezi na uzinduzi wa One Pacific Jogging Club, labda unajisikiaje na unaizungumziaje siku ya leo?
Kwanza kabisa nashukuru mwamko wa watu umekuwa mkubwa. Ni teamwork ambayo imesaidia, itatusaidia vibonge kupungua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Najisikia vizuri.
Vibonge, hiyo ruti ambayo tumeipiga leo kuzunguka mji mzima wa Mbinga hapa, kwako hiyo imekuwa ni ndogo au ndefu sana?
Kwangu kwa vile ni mwanzo, sio ndefu lakini tuongeze.
Kidogo wala wadi jimboni.
Tuongeze.
Kuna changamoto yote ambayo umepitia? Maana kuna muda fulani naona kama uli alafu kama kasheki kama unasema ah bwana kwani shilingi ngapi bwana?
Pumzi, pumzi.
Unakula mapilipili sana.
Soda sana.
Unawaambia nini ambao tumefanya nao mazoezi leo kwa siku nyingine kuja kukimbia?
Naendelea kuwatia moyo, tuendelee, tusije tukaishia njiani.
Naitwa Anna Falens Mwambelo.
Kwa mazoezi ambayo umefanya leo ya kuzunguka walau mji wa Mbinga kidogo, unaionaje?
Kwa kweli mimi nimefurahi, nimeenjoy, nimefurahi sana.
Kwa mtazamaji anataka ajue labda faida angalau tatu mbili za mazoezi kwa wewe jinsia ya kike, labda na mama mmoja anasema ah, kumbe inabidi na mimi niende.
Kwa faida ya mazoezi kiukweli, una mazoezi yanasaidia kuboresha mwili, kuto kupata magonjwa kama vile pressure, inasaidia kupunguza mafuta kwa sisi wanawake mabonge kama mimi hapa. Kwa hiyo inasaidia, na wasi wanawake wenzangu mabonge wajitahidi kujiunga na hii jogging club ya One Pacific Park. Kweli naifurahia Hekima TV, sikutegemea, na mimi mwenyewe pia ni mgeni, sikutegemea kama wangekuwepo leo hii. Ninawapenda, ninawafurahia sana. Mimi nafurahia Hekima TV kwa matukio yao ambayo mara kwa mara wanaposikia matukio mara kwa mara wanakuwepo faster katika eneo la tukio.
Ndio. Ndio. Mimi nikushukuru pia.
Asante.
Bwana, mambo ni vipi?
Mambo poa kabisa kaka.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Boniface Maseke.
Ni moja ya mtu ambaye nilikuwa naona unamzuka sana alafu kama mzoefu fulani hivi wa jogging. Hili unalizungumziaje?
Mazoezi muhimu. Kwa hiyo unapokuta unafanya mazoezi, unakutana na watu mbalimbali, tunabadilisha idea, tunaburudika, tunafurahi, lazima uwe na vibe.
Ndio.
Ndio maana umeona tunakuwa tumechangamka.
Kitu ambacho wewe leo kimekufurahisha na umekipenda kupitia mazoezi ya leo ni nini hasa?
Kilichonifurahisha ni pale ambapo tumeweza kuwavuta hata wale ambao walikuwa hawapendi kufanya mazoezi au wanawaza kufanya hawajaamua, tumeweza kuwaconvince, tumekuwa pamoja na tumeenjoy kwa pamoja. Ni kitu kilichonifurahisha kwamba na wenzangu basi wamepata nafasi ya kufanya nini? Mazoezi. Na hisi wameenjoy na watatamani kufanya tena na tena.
Wewe ni mzoefu sana au leo ndo moja?
Mimi ni mzoefu. Nafanya fanya mara kwa mara kwa sababu ni moja kati ya kitu ninachopenda kufanya. Yes.
Kwa siku unafanya mazoezi mara ngapi?
Sio kwa siku, na kwa wiki at least mara 4. Ndio.
Ile inasaidia nini?
Inasaidia tu mwenye kuwa fiti physically, kiakili na vitu vingine.
Katika mazoezi ambayo mmefanya leo ya kuzunguka na uzinduzi ambao umefanyika leo, umeona jinsia gani imekuwa wengi sana?
Nadhani tulikuwa sawa leo.
Ndio.
Age na gender balance.
Ndio.
Wanaume walikuwepo, wanawake walikuwepo na ilikuwa poa.
Neno kwa waandaji, unawashauri nini au unawaambia nini wakiongeze?
Neno kwa waandaaji, na kwanza nawapongeza kwa kuamua kufanya kitu hichi, ni kizuri sana na kimetuvutia.
Ndio.
Na tunaomba wengine pia waige hicho kilichofanywa na Pacific kuanzisha klabu kama hizi ziwe nyingi mjini, vikiwa vingi na watu wanakuwa wanatambua kwamba kumbe kuna sababu ya kufanya mazoezi, kumbe kuna watu wanafanya pia huku kwetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatia moyo tuendelee kuwa fit.
Mimi nikushukuru sana. Tuko na mratibu wa One Pacific Jogging Club ambayo imezinduliwa siku ya leo. Bwana, mambo vipi?
Poa, mambo.
Mimi niko good harakati.
Harakati zinaenda, tunamshukuru Mungu.
Naona mambo yenu ni hivi, mambo ni moto. Mwaka 2025 umekuja spidi sana.
Sisi ni watu wa kazi, tupo kwa ajili ya kufanya kazi.
Bwana, tukianzia siku ya leo unaizungumziaje na ilikuwaje idea ya leo mpaka watu tumekuja kujiunga hapa na tukakimbia, tukarudi, tumekunywa supu na tunaendelea, tunakuja kwenye nyama choma?
Idea ilitoka kwetu kwa sababu tunatamani wana Mbinga, wana Ruvuma waendelee kupata burudani kama sisi ambavyo tunajitahidi kuwapa kile ambacho wanatamani wakipate. Tuwape radha, tuwape mabadiliko. Kwa hiyo tuliona tukija na hii jogging club, watu watafanya mazoezi, watu watapata afya, wataburudika. Tuko kwa ajili tu ya kuburudisha Kupata afya na kujijenga.
Kwa mwaka 2025 ambayo mmeanza nayo, ni mwendelezo au mmewashtua tu kama mtawapotezea?
Hapana, huu ni mwendelezo kwa sababu ndo kwanza tumeanza, lakini tuambie tu Wanambinga kwamba tuko na mambo mengi. Ukiachilia hili, tuko na vitu vingi ambavyo vitawavutia na vitawashawishi kuendelea kuwa na sisi One Pacific Park na One Pacific Hotel.
Mazoezi haya ikiwa leo rasmi mmezindua, labda yatakuwa yanafanyika kwa wiki mara ngapi?
Kwa wiki mara moja. Yeah, kwa wiki, kila wiki mara moja.
Ambayo
Kwa sasa tulikuwa tumeratibu iwe kila Jumatano, lakini bado tunaongea na team kwa sababu pia tunatamani kusikia kutoka kwa wale wakimbiaji wenyewe, wana mazoezi. Sisi tulipanga Jumatano, ila kunaweza kukawa na mabadiliko kama watu wakiona kuna haja ya kubadilisha.
Kwa mimi ambaye nataka kujiunga nanyi, nini nizingatie na muda gani wa mazoezi unaanza, kama ni asubuhi aidha jioni?
Cha kuzingatia ni wewe tu kukutana na sisi, tutakupa utaratibu, lakini pia muda wetu mazoezi ni saa 12 kamili asubuhi.
Leo wakati tunazindua na tumeanza hivyo, kuna changamoto yoyote ambayo mmeipitia?
Changamoto zipo, hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Changamoto zipo na tunamshukuru Mungu hatukuwa na changamoto kubwa kwa sababu watu walifika kwa wakati, tulifanya mazoezi kwa wakati, labda tu ile watu hawajazoea, walichoka njiani, walishindwa kumaliza safari yao ya kilomita 6, lakini nje na hapo hakuna changamoto gumu ambayo tulipitia.
Tumepewa maji ya kunywa, tumekula matunda na tumekunywa supu na kuweza kuagana kwenda kwenye majukumu mengine, lakini tutarejea kwenye nyama choma. Idea ya vitu kama hivyo, kwa sababu kuna mbio zingine huwa hazina vitu kama hivyo. Kwenu limekuwa kama kitu kizuri na ubunifu mzuri kama motisha kwa mkimbia mbio ambaye amejiunga kwenye jogging.
Ukiachana na mkimbia mbio, hii ni motisha kwa wateja wetu. Tunataka wateja wetu wafurahie huduma zetu, wafurahi kupata huduma kutoka kwetu. Kwa hiyo tuliamua tufanye kitu cha kitofauti kidogo ili tuweze kumgusa kila mmoja wetu, na utofauti wetu tulioona kwenye watu wakimbie, wanywe supu, wachome nyama, waenjoy na live band. Kwa hiyo tuko na mambo mengi, tuko na supu, nyama choma ya kisasa zaidi, lakini pia tuko na live band.
Kwa yule ambaye anatizama hii sasa, unamwambiaje kitu ambacho wewe umekipenda kwenye siku ya leo kuliko kitu kingine chochote kile? Madhaifu, changamoto na vitu vingine, lakini kuna kitu kimoja ambacho wewe umeondoka unasema yes, mratibu, nilifanya kitu, nimewapa dole gumba 100 100.
Mimi kama mratibu, kitu cha kwanza kilichonivutia leo, morali ya watu ambao walikuja kwenye mazoezi. Unajua ni yani, wakati naamka nilikuwa naumwa tumbo, nasikia tumbo linaniuma. Hawa watu watakuja kweli?
Ndio.
Wasipokuja nitaiambia nini mimi bodi?
Kapresha fulani.
Nitaongea nini na bodi? Ni jambo la muda mrefu sana. Kwa hiyo nikawaza hawa watu wasipokuja nini kitatokea? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru Wanambinga walijitokeza kwa wingi, walitupa morali ya kutosha, waliimba, walivibe. Mwenyezi Mungu ashukuriwe na Wanambinga washukuriwe.
Unaiambia nini Hekima Online TV? Tuko hapa ili nawe ni miongoni mwa mtazamaji wetu ambaye una subscribe sana, una like, una comment na unaweka alama ya kengele. Neno kwa Hekima Online TV, tuko nawe na tumekimbia wote.
Kwanza niwapongeze, ni watu ambao kwa Mbinga naweza nikasema ni watu ambao wanajitoa, wanajituma, wanafanya kazi yao kwa ubora na weledi. Mimi kitu ambacho ninachoweza kuambia, wazidi kuongeza juhudi. Juhudi wanayo, lakini wasilege. Wanatupa kile ambacho Wanambinga tunastahili kupata.
Bana, mimi nikushukuru sana mtazamaji wa Hekima Online TV, kama vile ambavyo umetoka kumsikia mratibu wa One Pacific Jogging Club ambayo imezinduliwa siku ya leo, kama ambavyo umemsikia amesema leo kuna nyama choma, kuna supu, kuna maji, kuna matunda.
Asante.
Hivi vyote ni vitu ambavyo kwenye mazoezi kama haya ambayo wanayafanya kila siku ya Jumamosi tangia tuzindue siku ya leo, basi nawe unakaribishwa kuja kujiunga nao na uweze kuzungumza nao, mambo yatakuwa vizuri na utakuwa miongoni mwa wale watu ambao mnafanya mazoezi na kuepukana na magonjwa ambukizi na magonjwa mengine mbalimbali ambayo yatakuwa kwenye mwili wako. Mimi ni kushauri kitu kimoja tu, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, bila kusahau kuweka alama ya kengele ili uweze kuona matukio mengi ambayo yanaendelea ndani ya Mbinga na nje ya Mbinga. Mimi ni Isaac Ndunguru, nyuma ya kamera ni Juhudi Kiaga. Karibu.